Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Soud Mohammed Jumah, atafuatiwa na Mheshimiwa Kenneth Ernest Noro. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji asubuhi hii katika wizara yetu hii ya nishati. Awali kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, uzima, lakini pia kuendelea amani kutamalaki katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri January Makamba, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na timu nzima ya wizara. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri na mwenye macho haambiwi tazama, kwa sababu mambo ukienda kwenye maonyesho pale unajionea we mwenyewe. Kama leo Mtanzania Mheshimiwa mbunge ambaye hajawahi kufika kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini ameweza kuliona akiwa Dodoma, na ameliona sio kwamba ameliona picha, ameona kwa uhalisia kabisa. Kwa hiyo kweli huu ni ubunifu mkubwa na ni mapinduzi ya kiteknolojia na kiutendaji katika sekta yetu hii ya nishati. Mheshimiwa Spika, mimi niende kwenye maeneo matatu makubwa na nianze tu kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuendeleza mashirikiano mazuri baina ya TANESCO na ZECO Zanzibar, lakini kadhalika baina ya Wizara ya Nishati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Tanzania visiwani ambayo ni Zanzibar. Kwa kweli mashirikiano ni mazuri na ndo haya mwenzangu kakaangu Pondeza ameyazungumza hapa kwamba hivi sasa tumeweza kufikia kile kilio chetu ambacho tulichangia hapa mwaka jana kwa sauti kubwa kwamba bei za Tanzania visiwani na za Tanzania bara ambao wote hawa ni raia wamoja na ni ndugu, kuna tofauti kubwa sana. Lakini sasa hivi ni furaha kwamba tumeambiwa kwamba hii kadhia imeweza kutatuliwa. Sasa mimi ni ombi langu tu kwamba tuwasiliane wenzetu wa ZECO tukaone tafsiri ya haya mazungumzo na makubaliano, tafsiri yake ikaonekane kwenye bili, kwa sababu mimi nikiwa kama mtumizi wa umeme bado ile tafsiri na mabadiliko halisi sijayaona bado. Sasa ningeliomba tu kwamba haya mabadiliko ambayo yanaonekana kwamba bei imekwenda kuwa negotiated na hivi sasa bei zinafanana, basi ikaonekane kwenye bili ya mwananchi, kwa sababu sio fair kwa Mtanzania huyu huyu ambaye kwenye Tigo, kwenye Zantel, kwenye Vodacom analipia sawa sawa baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini umeme tu kuna tofauti. Nafikiri tukani kama hilo limekaa sawa ni vizuri, na kama bado kuna tofauti ndogo tukarekebishe. Swala jingine Mheshimiwa Spika, kwanza pia nitangulie shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri kutokana na jitihada na tafiti ambazo zinaendelea katika vyanzo vingine vya umeme, kwa sababu ni hatari kuendelea kutegemea vyanzo vya maji peke yake. Kama tunavyojua kwamba nchi hii inakabiliwa kama ilivyo dunia kwa ujumla na mabadiliko ya tabia nchi, na hatujui siku gani utakuja ukame wa kutisha na vyanzo vyetu vya maji viweze kutetereka, na hapo itakuwa hatuna msalie mtume isipokuwa tukaangalia vile vyanzo ambavyo havitegemei maji moja kwa moja. Kwa hiyo ningelimwomba tu Mheshimiwa Waziri hapa akaendeleza zile jitihada. Mwenzangu Mheshimiwa Sanga jana amezungumza hapa kwamba kuna maeneo tayari ameshafanywa tafiti kama Makambako, lakini yapo maeneo mengi Tanzania, kuna maeneo ambayo yana potential ya umeme wa joto ardhi, umeme wa sola, umeme wa upepo. Sasa nafikiria haya maeneo ambayo tayari tafiti zimeshakamilika, sasa nafikiria tuende tukainvest Mheshimiwa Waziri, ili angalau tupate megawati chache za kuweza kuziweka kama akiba, ili siku ambayo tutatetereka kwenye maji basi angalau tutakuwa tuna sehemu ya kukimbilia. Na sehemu la tatu Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu Mheshimiwa Spika, mchango wangu niende kwenye ile eneo ambalo jana Mheshimiwa Waziri alizungumzia hapa, kule kuhama kutoka kwenye nishati chafu Ya kupikia na kwenda kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Na hapa tena niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na niombee Mungu mradi wa NLG nao uende ukafanikiwe haraka ili uende ukaongeze ufanisi katika hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa pia nafikiria nimuombe tu Mheshimiwa Waziri tujitahidi kadri inavyowezekana, kwa sababu kama tunavyojua kwamba bado kuna jitihada nyingi zinaendelea katika nchi hii katika suala la kuhama kutoka au shifting kutoka kwenye kutumia nishati chafu hii na kwenda kwenye nishati salama, yani nishati safi na salama. Wenzetu wa misitu wanafanya kazi hiyo, wenzetu wa mazingira wanafanya kazi hiyo. Sasa hizi jitihada tuende tukazichanganye kwa pamoja ili tuweze kupata ufanisi mzuri zaidi. Hivi sasa hivi Mheshimiwa Spika, Tanzania inapoteza karibu hekta 400,000 kwa mwaka. Na hekta hizi 400,000 ambazo zinapotea kwa mwaka ndizo ambazo zinahifadhi na zinatiririsha maji kupeleka kwenye vyanzo vyetu vya Kihansi vya maji, yani vyanzo vya umeme vya Pangani, vyanzo vya umeme vya Mtera, halikadhalika na chanzo cha umeme ambacho sasa hivi tunakitegemea cha bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa iwapo misitu hii itaendelea kupotea, basi ni hatari kubwa kwa investment kubwa ambayo inafanywa na serikali kwenye miradi yetu ya maji. Kwa hiyo ningeliomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri akajitahidi kukaa na wenzake hawa sekta TAMISEMI, akakaa nao kuangalia wanafanya jitihada hizi kwa kiasi gani ili kuzichanganya kwa pamoja ili ziweze kuleta tija. Lakini pia ombi langu tusi tukavamia tukachukua wide scope kwamba haya nani hii nishati mbadala ziende kwa kila pahala Tanzania zienee. Ningeliomba tu kwamba tukaangalia uwezekano, tukaangalia maeneo ambayo yako very strategic, ambayo ni potential. Kuna maeneo ambayo yana misitu na kasi ya kupotea kwa misitu ni kubwa, twende huko tukashambulie kwanza kabla hatujaenda kuangalia kila pahala. Kwa hiyo kwa utaratibu wetu sisi hasa Wizara ya Nishati tukaangalie maeneo ambayo yanatuhusu zaidi kwanza, halafu tena baadaye ndo tukaangalia upande mwingine. Lakini mheshimiwa, pia nikupongeze kwa promotion ambayo unaendelea kuifanya. Wabunge hawa walifanya kazi kubwa kipindi cha sensa, walifanya promotion ya sensa na Tanzania nzima ilisimama, na matokeo yake, matokeo ya sensa sote tunayajua. Kwa hiyo nafikiria na hii promotion ambayo unajumuisha wabunge katika uendelezaji wa nishati safi na salama, basi hii Mheshimiwa Waziri inakwenda kuzaa matunda makubwa nayo halikadhalika kama ambavyo alivyozungumza Mheshimiwa Spika jana. Nishukuru na niunge mkono hoja kwa 100%. Asante sana.